Jukumu la kuwalinda na kuwalea watoto ni la kila mmoja. Kauli hiyo imetolewa leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026 na mkurugenzi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Ndugu Badru Rwegarulila, alipokuwa mgeni rasmi katika kufunga mafunzo ya watendaji kuhusu usalama wa mtoto gerezani, mafunzo yaliyokuwa yakifanyika katika ukumbi wa Rugimbana ulioko eneo la Msalato jijini Dodoma.
Jukumu la kulea watoto ni letu sote, si ndio? Nalisema hili kwa sababu nyinyi pamoja na kwamba ni waajiriwa wa jeshi la magereza, lakini bado nyinyi ni walezi na ni wazazi na mna watoto nyumbani. Maana yake jukumu hilo ni letu sote. Na nasema hivi kwa sababu watoto ambao mnawashughulikia ndani ya gereza au magereza, si wote kwamba wana makosa, si ndio? Ni makosa ambayo ni wao wamejikuta hapo gerezani kutokana na makosa ya wazazi au walezi wao, lakini wale wengine ambao wana mkinzano wa kisheria. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba sisi kama wizara yenye dhamana na watoto tunafarijika namna ambavyo jeshi linachukua hatua ya kuweka mifumo na mikakati ya kuweza kuwahudumia watoto ndani ya gereza. Si jambo dogo, kwa sababu kwenye sheria ya mtoto na mikataba ambayo nchi yetu tumeingia kuhusiana na haki za watoto, bado tunawajibika kama nchi kutekeleza hilo swala la haki na ulinzi wa watoto. Sisi kama wizara tunaona hiki mlichokitekeleza ni jambo kubwa na tunaliunga mkono na tutaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi na haki za watoto ndani ya gereza, lakini hata nje ya gereza.
Aidha, mkurugenzi amelipongeza Jeshi la Magereza kwa kuanzisha dawati ambalo limekuwa likishughulikia masuala ya kijinsia, huku akiahidi kuwa wizara yake itaendelea kushirikiana na jeshi katika mpango wa kutokomeza ukatili.
Natambua kuwa jeshi linatekeleza jitihada mbalimbali katika kushughulikia masuala mbalimbali ndani ya gereza. Miongoni mwayo ni jeshi lilichukua hatua ya kuanzisha dawati la jeshi la magereza linalohusiana na masuala ya kudhibiti ukatili. Na taarifa nilizokuwa nazo awali ni kwamba tulikuwa na madawati kama jeshi zaidi ya 151. Sijui kama idadi bado ipo kwa ngazi zote Tanzania. Kwa ni matarajio yangu kwamba madawati haya yapo na yanatekeleza majukumu licha ya changamoto ambazo nimezisikia awali hapa wakati zinaelezwa na wakati nazungumza na Kamishna Amina. Madawati haya yana umuhimu wa pekee katika kushughulikia changamoto mbalimbali ndani ya jeshi. Na sisi kama watendaji tunaona yako mambo ambayo yakitatuliwa ndani, kwa maana kwamba madawati haya tuliokuwa nayo yakitekeleza wajibu wake yanapunguza changamoto ambazo tunaziona nje ya jamii, lakini yanaweza kupunguza na yanapunguza changamoto ambazo ziko ndani ya jeshi. Sasa katika kufanya hivyo, naamini na nimejulishwa mafunzo haya mliyopata ni sehemu ya kuwaimarisha kuweza kuhakikisha kwamba haya madawati yanatekeleza wajibu wake kikamilifu. Sasa kwenye hili nitoe rai kwa jeshi kwamba sisi kama wizara tuko tayari kuendelea kushirikiana nanyi, na tumekuwa tukishirikiana nanyi katika shughuli mbalimbali ambazo tunazitekeleza, ikiwemo swala zima la utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa maana ya MTAKUWA. Sasa kwa kujumuika nanyi siku ya leo, mimi nanipa fursa na nimeelewa zaidi namna ambavyo mnatekeleza majukumu yenu. Nadhani kuna umuhimu sasa wa kuimarisha.
Hayafanyiki ndani ya gereza, si ndio? Ambayo sisi tunafanya nje, ili ushiriki wenu nanyi uwe ni mkubwa, ili muweze na nyinyi kuweza kupata uzoefu ambao utawasaidia kuweza kutekeleza majukumu yenu mnapokuwa ndani ya gereza.
Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka washiriki kuzingatia waliojifunza, lakini pia kutumia fursa zinazopatikana Umoja wa Mataifa, hususan kupitia kwenye mpango wa taifa wa wanawake, amani, ulinzi na usalama, mpango ambao kimsingi umeanzishwa na wizara yake.
Kwa hiyo nitoe rai kwenu watendaji nyinyi wa madawati kuzingatia yale ambayo mmefundishwa leo, iwe ni nyenzo muhimu ya kuweza kutekeleza kwa ufanisi zaidi majukumu yetu, na ni matarajio yangu mimi, lakini ni matarajio ya jeshi kuona kwamba mtakuwa mmebadilika na mtaonyesha mfano wa kubadilika katika utekelezaji wa majukumu yenu. Ndugu washiriki wa mafunzo, ni kwamba sisi wizara tunazo ni afua, unaweza nikasema mipango mbalimbali ambayo kimsingi nayo ni shirikishi na jeshi ni sehemu ya washirika wakubwa. Tunao mpango wa kitaifa wa wanawake, amani na usalama, Women Peace and Security, ambao tuliuzindua mwaka jana na tuliuzindulia pale Dar es Salaam kwenye chuo cha ulinzi. Naamini miongoni mwenu kuna walioshiriki kwa sababu tulitoa mwaliko kwa jeshi la magereza. Mpango ule ni sehemu ya jitihada za nchi katika kuongeza ushiriki wa askari wanawake lakini na askari wanaume katika masuala ya ulinzi. Kama tunavyoelewa kwamba kwenye swala la ulinzi yapo mambo mengi ambayo yanahitaji ushirikiano wa jinsi zote mbili, kwa maana me na wa kike na wa kiume. Kwa hivyo mpango ule pamoja na kwamba unalenga katika kuongeza ushiriki wa wanawake kama sehemu ya utatuzi wa migogoro au suluhisho la changamoto zinazotokana na migongano katika jamii, ni imani yangu kwamba jeshi na kwa sasa kwa ushirikiano huu nasi katika utekelezaji wetu tutaendelea kuwatumia, kuwahusisha ili kuhakikisha kwamba jeshi la magereza nalo linakuwa ni sehemu ya mtekelezaji wa ule mpango ambao naelewa kwamba mnashiriki kwa sababu katika mission za ulinzi wa amani, naamini nyinyi kama sehemu ya jeshi hambaguliwi. Wapo wanawake na wanaume ambao wamekuwa wakichukuliwa kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye mission mbalimbali za ulinzi wa amani katika mataifa mbalimbali. Niliwahi kufika wakati fulani Marekani kwenye mkutano, huwa tuna mkutano Marekani kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa. Nilifarijika katika miongoni mwa askari ambao niliwakuta, nilikuta askari ni askari wa Umoja wa Mataifa, lakini ni Watanzania ambao ni askari wa jeshi la magereza. Na mmoja alijitambulisha alikuwa anatoka Bagamoyo. Tukaanza kuzungumza Kiswahili kule vizuri. Nikafarijika kuona kwamba kumbe nasi tuna ushiriki, lakini muelewe kwamba fursa hizo katika Umoja wa Mataifa zipo na ni wajibu wenu wanawake na wanaume kuzichangamkia pale zinapojitokeza ili nanyi muweze kutoa mchango katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa.
Naye kwa upande wake kamishna wa huduma za urekebu CP Amina Jumanne Kavirondo akitoa neno la shukurani amesema jeshi litafanyia kazi yote yaliyosemwa na mgeni rasmi, huku mratibu wa dawati la jinsia jeshi la magereza Sakapo Elizabeth George Mbezi akisema elimu walioipata itawasaidia kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Lakini pia nikushukuru kwa nasaha zako fupi ulizoweza kuzitoa na ukionyesha utayari wa kuweza kushirikiana na Jeshi la Magereza katika maeneo mbalimbali, sambamba na rai ulizozitoa kwa wale ambao wameshiriki katika mafunzo. Na labda kati ya mengi uliyozungumza, nafurahia hilo swala la ushiriki wetu na namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika swala zima la KPA VAP kwa maana ya MTAKUWA, na nina hakika bado tuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja na tukawa Malengo ya MTAKUWA. Lakini wakati huo huo pia niweze pia kushukuru jinsi mlivyoweza kutambulisha, na hakika nilipata taarifa za kuanzishwa kwa hii kitengo sasa au sehemu ya mambo ya kama mpango wa kitaifa wa kuwawezesha wanawake katika UN Peacekeeping Operations, ambayo nakumbuka wakati wa uzinduzi wake ilikuja short notice, lakini tulijitahidi kutuma wawakilishi wawili, ambaye alikuja mwakilishi mmoja ambaye ni Dafi na mwingine alikuwa ni yule mkuu wa gereza Segerea. Kifupi tunajua waliweza kuwakilisha kwa kiwango ambacho waliweza kujaliwa. Na nikutoe shaka, ni kweli sisi ni sehemu ya uniformed personnel ambao tunatakiwa tushiriki katika ulinzi wa amani, na mara nyingi wanakuambia katika ulinzi wa amani kuna sifa ya ziada kwamba wanawake wanafanya vizuri zaidi kuliko wanaume, na nafikiri ndio maana mmeona kuna haja ya kuempower wanawake katika ushiriki huu. Kwa jeshi la magereza tumekuwa tukishiriki, na labda nikudokeze kidogo kwamba mwanamke wa kwanza katika jeshi la magereza kushiriki katika peacekeeping operations ilikuwa ni mimi. Na hata sasa nimetoka tena katika ulinzi wa amani kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni MONUSCO kwa maana ya DRC, lakini mara ya pili imekuwa ni kwa South Sudan ambako UNMISS sasa. Kwa hivyo tunapenda kweli wanawake washiriki kwa kiwango kikubwa, na kuna areas ambazo umezisema kwamba mnaweza mkaziona ni namna gani mnazisaidia, na hii ni eneo kubwa lile la pre-deployment training, kwa sababu ushiriki wengi wa wanawake ni kukosa zile pre-deployment training nzuri, lakini pia na utaratibu mzuri wa enrollment kwa maana ya ushindani, kwa sababu mataifa mengine yamejipanga vizuri, kwa sababu ushiriki ule una faida kwa taifa, lakini pia una faida kwa mtu mmoja mmoja, lakini na idara husika. Kwa hivyo ningefurahi na tutafurahi kama tutasikia hilo utalipa kipaumbele, na kwa kweli wanawake wana nafasi kubwa, ingawa na wanaume nao wanahitajika kuwepo.
Vile vile tumeweza kujifunza mahitaji muhimu ya mtoto wako gerezani, ikiwemo ulinzi, huduma ya afya, chakula, mavazi, malazi. Lakini pia tumeweza kujifunza uwepo wa umuhimu wa kuwepo kwa zile crutches pamoja na ambazo hizi kwa ajili ya watoto walioko chini ya miaka 2, lakini pia kuwepo na daycare center, na yote hii ni kwa ajili ya wale watoto ambao wameambatana na mama zao magerezani, kwa sababu kwa upande wa jeshi la magereza tumekuwa tukipokea watoto ambao wameambatana na mama zao, lakini pia tumekuwa tukipokea watoto ambao wamekinzana na sheria. Lakini katika yote hayo tunaamini kwamba hii elimu tuliyoipata itatusaidia kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi zaidi na kwa kuzingatia misingi ya haki za binadamu.
Mafunzo haya kwa watendaji kuhusu usalama wa mtoto gerezani yamefanyika ikiwa ni mkakati na mwendelezo wa jeshi katika kuwajengea uwezo watumishi wake, na kuhitimishwa kwake leo ni maandalizi ya mafunzo mengine yajayo.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza
katika majukumu,